Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, unapokuwa umeota ndoto hizi kuu nne, sema kwa sauti kubwa sana, Roho Mtakatifu nisaidie, maana peke yangu siwezi. Nakupa uhakika Roho Mtakatifu atakusaidia. Ndoto hizi ni ndoto hatari, unapoziota usipuuze, kwani ukipuuza majanga yanaweza yakutokea, lakini ukimwambia Roho Mtakatifu akusaidie, hakuna jambo baya litakalotokea kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza ni unapoota moto. Unapoota ndoto ya moto huwa ina ishara ya janga, tatizo kubwa. Lakini pia ukiota kama ukiwa unaota kila siku unaona moto, hiyo ni ishara ya kifo, uharibifu, dhambi ya kukupeleka jehanamu. Lakini pia unapoota nyumba, duka au kiwanja chako au chochote kile kimeungua moto, huwa ni ishara ya hasara ya ghafla, uharibifu na umaskini na kurudi nyuma. Na hapo ujue kwamba adui yupo kazini na yuko bize kuharibu maisha yako, uchumi wako, hatima yako, na analenga kuzuia maisha yako. Funga kwa siku 3 masaa 12, lakini soma kitabu cha Yohana 10:10 na Yeremia 2:23 na hadi 25. Lakini ukiota ndoto ya mbuzi, ukiota mbuzi kwenye ndoto, mbuzi ni mnyama msumbufu, mharibifu ambaye analenga kuleta hasara kwenye maisha ya wanadamu. Kwa hiyo ukiona mbuzi huwa ni ishara ya adui, msumbufu na mharibifu. Mbuzi ukiota anakula kitu chako au mazao yako au chochote chako, ina maana kwamba adui yako yupo kazini, anaharibu maisha yako, uchumi wako, baraka zako na utajiri wako. Lakini ukiota unamzuia lakini hasikii, anarudi, na maana ni adui ambayo yuko serious kutaka kuharibu amani yako, kuleta usumbufu, kuleta dhihaka, lakini pia kukuchosha na kukuharibia kila mipango yako kwenye maisha. Lakini ukiota mbuzi umeweza kumzuia, ina maana hapo adui umekuwa na uwezo wa kumzuia asikudhuru. Soma maandiko haya kwa jina la Yesu, uharibu kazi za adui zinazolenga kukuharibia. Soma Zaburi ya 77 na Zaburi ya 25 mstari wa 18 hadi 19. Lakini unapoota ndoto ya bunduki, ndoto ya bunduki ni kifaa cha vita. Kama uliota wewe una bunduki unataka kuwashuti watu wanaotaka kukuvamia, hiyo ni ishara nzuri kwamba ni ulinzi wa Mungu juu ya maisha yako. Lakini ukiota ndoto bunduki inaelekezwa kwako na inataka kukuharibia, ina maana ni adui amelenga kukushambulia, amelenga kukuharibu. Lakini ukiota unapigwa risasi, hilo ni shambulio baya la kiroho. Ina maana ukiamka usipokuwa vizuri, ukajipanga, ukaharibu hiyo ndoto, inaweza ilete dalili kitu kama kifo, matatizo kwenye ndoa, kushindwa, kufukuzwa kazi, laana kwenye maisha. Kwa lazima ucancel hiyo ndoto, kwani inakuwa ni ndoto mbaya ya kutaka kukuangusha na kukuharibia. Soma kitabu cha Luka 10:19, Zaburi ya 144, wa Efeso 6:11 hadi 12 ili ukanseli kila mipango ya adui ya kutaka kuharibu maisha yako. Lakini ndoto ya nne ni ndoto ya kaburi au maeneo ya makaburini. Ukiwa unajiota upo kaburini au maeneo ya makaburini au unaota unaona kaburi, hiyo ni ishara ya kifo. Na kama unaiona mara kwa mara kwenye ndoto, hiyo ni ishara ya kifo cha ghafla, magonjwa, umaskini, kukataliwa na kukata tamaa kabisa kwenye maisha. Na hii ikiwa inatokea mara kwa mara, hakikisha unaikataa. Hata kama ikitokea mara moja, ikatae, vunja kila roho za mauti, ili Mungu akusaidie kwa ajili yako na familia yako, msije mkapata madhara. Soma Zaburi ya 124, soma Zaburi ya 125 na soma Zaburi ya 118 mstari wa 17, ukanseli kila roho za mauti na mipango ya adui juu ya maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa ndoto hizi nne ukiziota usipuuze, kwa sababu ni ishara ya hatari ambayo inaweza ilete uharibifu kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye familia yako. Usipuuze. Naitwa Apostle. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.